Kwa majina naitwa Claudia Kaluli. Mimi ni muuguzi mkuu wa mkoa, lakini leo nilikuwa nimemkaimu mganga mkuu wa mkoa. Katika vitu ambavyo tumebaini kwamba wananchi wengi wanatumia vyoo, lakini vile vyoo hawaelewi choo bora ni kipi. Kwa hiyo hapa kazi ilikuwa ni kuelimisha choo bora ni kipi. Na pia wananchi wengi hawaelewi kwamba athari za choo ambacho sio bora zinaweza zikazidisha kuenea kwa magonjwa. Kwa hiyo tunakazana katika kuelekeza kwamba tuwe kwanza na maji tiririka ukitoka chooni kwamba uweze kunawa. Halafu katika choo bora tunasisitiza kwamba kiwe na sakafu vizuri, na sakafu ambayo inaweza ikasafishika, kiwe na mlango, kiwe kimeezekwa kwa ambavyo hata mtu akiingia mvua wadudu hawawezi wakaingia, kiwe na bomba la nje lile la kutolea hewa ili kusiwe na harufu mle chooni, na kiwe salama, kinaweza kikafunikwa, na kiwe kisiwe mbele ya nyumba, kwa sababu choo kikiwa mbele ya nyumba tunaelewa kabisa kwamba mtu atashindwa kwenda kukitumia, kinakuwa sio choo ambacho anaweza akakitumia. Kwa hiyo tunaelekeza na jinsi ya kujenga choo kisiwe ukaribu sana na au mbali sana na nyumba ya kuishi. Elimu ya kutoa vyoo sio kwamba tunatoa mtu mmoja, tuna wahudumu wa ngazi ya kijiji ambao huwa tumeshawaelimisha, wamepata mafunzo. Kwa hiyo wale wahudumu wa ngazi ya kijiji wapo kwenye kila kata na kila mtaa. Kwa hiyo tunategemea wanafika kwenye kila kaya na kila mtaa na katika vijiji vyote wapo.
Kwa majina naitwa Pasco Alai Malimani, ni kaimu afisa afya mkoa wa Mwanza. Mradi huu Mwanza ni miongoni kati ya mikoa 17 ambayo inatekeleza mradi Tanzania nzima kupitia Wizara ya Afya, TAMISEMI, lakini pia kushirikiana na wanaofadhili mradi World Bank. Tumefanikiwa kupata kiasi cha bilioni 6.3 ambacho kitahusika katika utekelezaji wa shughuli mbalimbali za usafi wa mazingira na usambazaji wa maji katika vijiji, lakini pia itahusika katika ujenzi wa miradi mbalimbali, miundombinu ya maji na usafi wa mazingira katika vituo vya kutolea huduma za afya ndani ya hizo halmashauri zinazotekeleza mradi huo. Lengo kubwa la kwanza ni kuboresha miundombinu ya maji na usafi wa mazingira katika vituo vyote vinavyotoa huduma. Mwanza tumefanikiwa kupata vituo 82 ambavyo vinatekeleza huduma, vinatekeleza programu hii ya usambazaji wa maji endelevu, lakini pia na usafi wa mazingira. Kwa vituo vyote 82 vitahusika katika utekelezaji wa jukumu hilo. Lakini pia ilikuwa ni malengo makubwa ya program na kikao hiki cha kujengeana uwezo na kupeana uelewa wa mradi kwa viongozi wa juu. Lengo kubwa lingine ni kuhamasisha ujenzi na usimamizi wa vyoo bora katika ngazi ya halmashauri. Kwa hiyo hilo ni lengo kubwa lingine la program. Lakini pia lengo lingine la program hii ni kuongeza idadi ya vijiji ambavyo vimefikia level ya juu au hali ya juu ya usafi wa mazingira ambayo ikijumuisha kuwa na vyoo bora, lakini pia kujenga vyoo ambavyo vinakuwa vina na kutoa kabisa ile tabia ya wananchi kujisaidia ovyo vichakani. Lakini pia lengo kubwa lingine ambalo ni kubwa ni kuboresha ukusanyaji na utoaji wa taarifa za usafi wa mazingira na ujenzi wa vyoo katika ngazi ya halmashauri. Moja kwa moja ningeenda kupendelea kutoa rai kwa wananchi wenzangu wa Mwanza, lakini pia kwa wasimamizi wa huu mradi kwamba mradi utapoanza basi tujipeleke zaidi katika kuutekeleza ili ukamilike kwa wakati. Hii itatusaidia kuepukana na magonjwa ambayo yanaweza yakawa ya mlipuko kama tulivyotaja hapo kipindupindu, lakini pia hii kama tutatekeleza hii miradi kwa wakati itatusaidia pia katika kupata fedha zingine zaidi, lakini pia changamoto kama nilivyosema za magonjwa ya mlipuko yakawa. Kwa wananchi wenzangu nihimize zaidi katika matumizi bora ya vyoo. Miradi itapokuwa imekamilika basi tuitumie katika kiusahihi, tuitunze hiyo miradi ili mwisho wa siku iwe msaada kwa kizazi na kizazi ambacho kinakuwa kinatufuatia.
Mkoa wa Mwanza ni miongoni mwa mikoa 17 hapa nchini na Tanzania bara ambayo tunatekeleza programu ya uendelevu wa usambazaji wa maji safi na usafi wa mazingira vijijini, kwa maana Sustainable Rural Water Supply and Sanitation Program. Na kuna jumla ya halmashauri 86 nchi nzima tunayotekeleza hii programu. Kwa mkoa wa Mwanza tuna halmashauri 6.
ambazo ni halmashauri ya Magu, Ukerewe, Kwimba, Misungwi, Sengerema na Buchosa. Kama nilivyosema, moja ni kuboresha miundombinu ya maji na usafi wa mazingira katika vituo vya kutolea huduma za afya katika halmashauri za wilaya. Kwa sisi katika mkoa wa Mwanza ni halmashauri 6. Lakini pia kuhamasisha ujenzi na miundombinu na matumizi ya vyoo bora katika ngazi ya kaya, pamoja na kuhimiza tabia ya kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni mara kwa mara. Tatu, kuongeza idadi ya vijiji ambavyo vimefikiwa daraja la juu la usafi kwa kuhakikisha kaya zote zinakuwa na vyoo bora na kuondoa kabisa tabia ya kujisaidia ovyo. Lakini nne ni kuboresha ukusanyaji na utoaji wa taarifa sahihi za usafi wa mazingira katika kaya na taasisi kwa kila robo ya mwaka. Haya ndio malengo makuu ya programu hii.
Sasa kupitia juhudi mbalimbali zinazofanywa na mkoa na halmashauri zake katika kusimamia programu hii kwa kuhamasisha jamii katika ujenzi na matumizi ya vyoo bora, takwimu zinaonyesha kiwango cha kaya zenye vyoo bora kimeongezeka kutoka 57% mwaka 2019 kabla ya programu hii hadi 79% mwaka 2022. Kiwango cha kaya zenye vifaa vya kunawia mikono kwa sabuni kimepanda kutoka 23% hadi 41%. Kwa hiyo it is obvious kwamba programu hii imechangia kwa kiasi kikubwa kwa ongezeko hili.